Bwana asifiwe jamani.
Amina.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu. Tulisafiri mimi na bebi wangu hapa, tulienda kumsalimia mama mkwe. Sasa tunashukuru tumefika salama na tumerudi, tumekuja na shemeji huyu hapa. Mke wangu yeye atajisemea mwenyewe. Mimi kama kawaida majina yangu kwa wale wageni ninaitwa Babu Ndoto na mke wangu anaitwa, unaweza kujisemea mwenyewe.
Kwa jina anaitwa Samira.
Bila shaka hata shemeji yangu anaweza kusema jina lake.
Kwa jina naitwa Sofia.
Kwa kweli sisi tulitoka hapa tulienda nyumbani kwenda kusalimia. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tulivyofika pale tu mara ya kwanza tumefika tu pale nyumbani, unaona? Kwa kweli cha kwanza nilichokiona cha kwanza cha maajabu, nikaona tu yani pale mtoto anaagizwa kukimbiza kuku. Ilikuwa jioni jioni akakimbizwa kuku. Kidogo kufika mimi nikawa najiuliza sasa, kama anakimbiza kuku si wamwache tu, kama kumkamata ataingia jioni. Sasa nikahisi labda anaumwa kipindupindu, wanataka kumfanya nini? Wanataka kumtibu.
Ginagawa mo.
Ilipofika jioni kabisa ile ya usiku sasa, kwenye chakula, kwenye meza pale tunakuta kuna nani? Kuna kitu kama kipapanio cha kuku. Kuangalia hivi kuku kwenye sahani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tulikula vizuri, tulikula tulikunywa. Mama mkwe ni mama mkwe mzuri, kwa alichinja jogoo. Na tulipofika jioni tukaenda kulala kwenye kitanda. Tulivyolala hapo kwenye kitanda, kwa kweli tulikuta kile kitanda cha kamba. Hata hivi hapa mke wangu ananikonyeza kwa sababu anakuwa ananisupport kwamba ninachokisema ni kweli. Sasa kile kitanda tunalala siku ya kwanza, tukalala siku ya pili, tukalala siku ya tatu. Shemeji yangu mwenyewe anaweza kuwa shahidi, unaona.
Mume wangu, mtumainie Bwana.
Sawa. Tumelala kwenye kitanda cha kamba, yani huwezi kuamini. Unalala siku ya kwanza, unalala siku ya pili, siku ya tatu kimeregea, inatakiwa ukikaze tena. Kwa kweli tumefurahi pamoja, tulilala kwenye kamba, lakini tulifurahi.
Ginagawa mo.
Mama mkwe ni mtu mzuri. Sawa. Sasa unasikia mke wangu, tunapokuwa tunashuhudia tunapata baraka.
Baraka gani hizi unaongea siri za kwa mama yangu, lakini mbona
Sio
Tuongee vizuri shemeji,
hivi?
hamna, sio hivyo shemeji.
sio hivyo shemeji.
Basi ngoja nishukuru Mungu, sawa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipofika pale tulipokilegeza tukaona kama kuna vitu vina damu damu. Kuangalia hivi tukakuta kumbe kuna vitu vimeshiba vyeusi vyeusi vinatembea kwenye kamba. Siku ya pili hapo tukamtembelea shemeji mkubwa. Tulipofika kule tukakutana nani, kwa kweli tukamkuta mke wake. Kwa kweli ni mtu mzuri. Kwa kweli ni mtu mzuri. Ndiyo.
Shemeji.
Tulipofika pale tukakuta sahani 15 hazijaoshwa zimerundikwa kwenye lisafuria lina maukoko ukoko. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tuliona vitu vizuri. Kama kulikuwa kama utalii fulani. Kwa kweli ilikuwa ni safari yetu nzuri kama utalii fulani.
Mume wangu, kuna wengine wanataka kushuhudia, lakini
Wapi nao maiki shemeji, watoe ushuhuda.
Sawa. Sawa. Unajua ni kumshukuru Mungu. Wewe mke wangu, wewe tuliza moyo.
Shemeji sio hivyo. Sasa mbona unaongea vitu tulivyokuwa tunaongea nyumbani shemeji?
rudisha maiki kwa baba.
Basi haya, basi tuniache tu, usifanye hivyo tena. Sasa wewe shemeji, wewe simama hivi kabisa. Ngoja tumalizie kwa sababu unajua ni ushuhuda. Sasa hapa namshukuru Mungu, sawa. Kwa kweli sasa tulipofikia hapo tukaona kwa kweli tukawa tunaona kama ni baraka, tukawa tunajifunza.
Ginagawa mo.
Unaona, kwa kweli hapa kwa sababu mke wangu kidogo anasema tutulie tulie, ila nasikia kufukunyuka fukunyuka kwenye moyo ili niweze kushuhudia. Sasa tulipofika pale usiku wakati tunaomba sasa, kwa kweli kwenye kuomba sasa tukaona mama mkwe anakoroma, yani hata kuomba haombi.
Ginagawa mo.
Sisi tukawa tunaendelea tu tunaomba, yani alikuwa mambo mazuri.
Shemeji, sasa mbona unaongea nini sasa?
Sasa sikiliza, ushuhuda ni kitu kizuri, mke wangu nisikilize.
Baba kashatusikia, rudisha maiki kwa baba, angalia watu wanavyotuangalia.
Sasa kashatusikia tulivyoongea vyote. Watu wanatuangalia kweli.
Sawa. Sasa kanisa kwa ujumla, watumishi na watu wa Mungu mlioko hapa, yani siwezi kunyamaza kuyasema kwa sababu tulipokuwa tumetaka Kuomba wakati anakoroma mama, tukasikia mtoto analia. Tulivyosikia mtoto analia, tukaenda tukamuombea akapona, alikuwa anaumwa. Kuna sasa asubuhi tukaona nani huyu shemeji yangu mwingine yule amekuja. Alipokuja pale kwa kweli tulihuzunika, maana alikuja pale akaanza kutukana, anaanza kututukana sisi. Sasa kwa kweli mimi nilisikia hasira ya roho. Hasira ya roho ile ikaingia moyoni mwangu. Niliposikia hasira ya roho nikampiga ngumi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu alitupigania, nilipopiga ngumi kumpiga shemeji.
Amina, amina.
Tukawa tumeshinda ile vita.
Shemeji, tusingeolewa na yule mwanamke.
Kwa kweli sasa usiseme hivyo.
Sasa mambo gani haya? Sasa mambo gani ya shemeji unayaongea, mambo gani haya?
Amina.
Wewe unaona unachoongea vizuri?
Kawape na wengine wanataka kushuhudia. Kawape na wengine.
Sasa basi tulia kwanza shemeji yangu, usilie, sawa?
Usitupe madhabahuni.
Ah, mimi shemeji sasa unaniudhi bwana.
Shemeji usilie, tunafanya ushuhuda.
Sasa ushuhuda gani sasa?
Karudishe madhabahuni. Wamebarikiwa hapa mume wangu. Tutakuja tulaaniwe. Karudishe madhabahuni mpenzi wangu tayari.
Basi sawa. Jamani kwa sababu ya mke wangu na shemeji yangu hapa analia sasa. Kwa hiyo sasa tubarikiwe na Mungu awabariki sana. Kwa kweli yalikuwa mengi tungeweza kueleza, ila siku nyingine tutasema, kwa sababu hata yule shemeji mwenyewe alitufichiaga maboga, akaficha maboga alivyoona tunaingia nyumbani mwake, akaficha maboga.
Amina. Amina, amina baba. Basi aishe baba. Asante, tunashukuru kwa kutusikiliza.
Basi ngoja mimi nikabidhi mic alafu chukua mic.